Mi na mtoto na miaka 8, anapenda sana mpira, yaani anaishi mpira. Probably anajua mpira wa EPL for instance, in fact Ulaya, EPL huko Spain, kila mahali kuliko wewe hapo. Akani inspire. Sasa yuko kwenye vilabu viwili tofauti. Kimoja ni cha shule na kingine ni cha out of school. Vile ninavyompeleka naona ulivyo una njaa ya mashindano ya mechi and there is nothing. So nikapata wazo na mtu wa kwanza kumshirikisha alikuwa mtoto wangu. Alikuwa excited to a point, nikasema okay, this will work. Na mtu wa pili ndo nikamfuata Kidao. So it started like that, na namshukuru Mungu nimezungukwa na watu ambao wameelewa, wamepokea wazo vizuri and they are working hard. Hii ya kwanza hawatopata hela aina yoyote because tumekubaliana kwamba tufanye shughuli nzuri na ili tujiandae kwa ajili ya mashindano yanayofuata. Kwa hivi support niliyopata kutoka Selcom, Toyota pamoja na Vodacom, kiukweli ili unajua inakufanya unajisikia okay, let's go, inawezekana, inawezekana, kwa sababu haikuwachukua muda mrefu sana kufanya maamuzi and wamekuwa nami, they've been supporting and ushauri. Kwa hiyo tunaenda vizuri na tunapenda kuwakaribisha wadhamini wengine waje, bado nafasi zipo. Tunahitaji kama wadhamini watatu wanne basi. Like I said, hili sio la kutengeneza faida. Kwa hiyo hatutaki kuwa na wadhamini wengi, wakitosha tu kwa ajili ya budget is enough. Tunafunga, shughuli inaenda and then tutaganga shughuli inayofuata.
Ni mashindano ya aina gani na kipi ambacho Watanzania wataraji kutoka katika hayo mashindano?
Ni mashindano ya mpira wa miguu kwa watoto chini ya umri wa miaka 13. Tuna categories tatu, under 13, under 11 na under 9. Na kila category ina timu 8. Tutafanya Jumamosi hiyo tarehe 2 siku nzima. Na draw ilivyopangwa ni kwamba kila timu inapata nafasi mbili za kufika finali. Kwa hivyo kila timu itacheza walau, no, kila timu itacheza mechi mbili, lakini ina uwezo wa kucheza mechi tatu au nne depending wanavyoshinda. So kila timu iliyoshirikishwa kwenye mashindano haya ina nafasi ya kutoa ubingwa because unaanza draw ya kwanza, main draw, ukifungwa unashuka losers draw, ambapo pale una uwezo wa ukishinda mechi zako zote kwenye losers draw ukafika finali, na maana unacheza finali ya mashindano. So everyone has a chance to win. Na wazazi, ndugu, jamaa, marafiki, mashabiki wa mpira wa miguu waje washangilie team. It will be a beautiful day ya watoto wakicheza mpira vizuri sana.
Kwetu sisi tumepokea very positive, very positive kwa sababu ni aina ya shindano ambalo tunalihitaji sana katika mkoa, katika nchi. Kwa hiyo unavyoweza kupata mdau One Plus anajitokeza anaendesha shindano la aina hii, sisi kama wasimamizi wa mpira katika mkoa, kama wasimamizi wa mpira katika nchi, yani hatuna budi kumuunga mkono na si One Plus tu, yani tungependa watu wengi wajitokeze ili waweze kuendesha shindano la aina hii, kwani ndio shindano ambalo linatambua wachezaji na kuona sisi kama FA mkoa, kama FA taifa, kuona jinsi gani sasa ambavyo tunaweza tukawachukua wale wachezaji ambao tumewaona kwamba wanaweza kuwaendeleza na kutengeneza kina Samatta wapya wa siku za usoni. Kwa hiyo unaweza ukaona ni shindano ambalo tunaliunga mkono 100% na ndio maana tupo hapa, kwa sababu ni aina ya shindano ambalo litakuja kutengeneza kina Samatta wengi katika siku za usoni.